Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Ni bwana, tupo na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Sabra Mami the Brand. Oh, Sabra sasa hivi unaambia kwamba hapoi. Sabra sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ana matashtiti kuliko hata Queen Darleen. Matashtiti ya Sabra hayakamatiki. Kama Queen Darleen alianza, basi Sabra anamaliza. Queen Darleen yeye hata vichambo alikuwa apigi, alikuwa imi mambo ya taarabu, lakini alikuwa kama akiamua kuchamba anaandika tu caption za kuonyesha kwamba mtu fulani anaumia vitu kama vile, lakini huyu hapa yeye anatumia nyimbo na alafu hizo nyimbo akiwa anaimba yupo na mume wake anamshikashika anafanyefanyeje nini vitu kama vile. Na hisi jana niweza kuwaletea video moja ambayo ilikuwa ni Sabra, nililetea kama video tofauti tofauti ambazo ni Sabra pamoja na mume wake yupo kwenye gari anaimba vitu kama vile. Sasa kuna video moja ambayo Mange Kimambi pia ameweza kuipenda, lakini pia imemkera kwa sababu kwenye video ile Sabra anaimba sema kwamba wamekondeana kama uzi. Sabra anaimba kwamba wamekondeana kama uzi. Sasa ukiangalia si mtu ambaye kakonda sana kwa sababu ya huenda ni stress, labda ni nini afahamu, lakini kakonda ni mwanadada Queen Darleen ambaye ni mke mwenzie na Sabra ndo kakondeana kwa kakonda. Sasa Queen Darleen Mange Kimambi baada ya kuona hivyo kwamba Queen Darleen anachambwa na mke mwenzie ambaye ni Sabra, akaandika ujumbe mzito sana na kusema kwamba hey, jamani, kwa unaamua kutuchamba sasa. Kama Queen Darleen unamwambia kwamba kakonda kama uzi, je, mimi nitakuwa nimekonda kama nini? Hiyo ilikuwa ni maoni ya Mange Kimambi. Mtu angalia kwanza hiyo video ambao Sabra akiwa anaimba yupo kwenye gari na mume wake anasema kwamba wamekondeana sasa hivi kama uzi. Alafu tuone Mange Kimambi alikuja kusema nini.
Wanavyojitia vitanzi,
Wale wenye roho mbovu
wamekonda kama uzi,
tuwaone wenye wivu,
wanavyojitia vitanzi, wale wenye roho mbovu wamekonda kama uzi,
sisi tuko kwenye malavu,
tunafanya matanuzi.
Tunakula tuna mbivu wa manakshi na
Kama hivyo kuangalia video, Mange Kimambi yeye anakuja kupost na kusema kwamba kuja akasema kwamba anasema kwamba kilichoniuma hapa ni hiyo kukonda kama uzi. Kilichoniuma hapa ni hiyo kukonda kama uzi. Sabra Mami the Brand, unatutukana hata sisi tuliokupa moyo kipindi cha mateso. Du, kwa hiyo sisi ambao tumekonda tumekondeana kama uzi ndo kinachomuuma nani mwanadada Mange Kimambi. Nasema kwamba kwa hiyo hata sisi Sabra unaamua kututukana wakati tulikupa moyo kipindi kile cha mateso. Maana kwa Queen, maana Queen kakonda kama uzi. Maana kama Queen kakonda kama uzi, sasa mimi nitakuwa nimekonda kama nini? Kama Queen Darleen ndo kaporomoka kaisha kakonda kama uzi, je, mimi nitakuwa nimekonda kama nini? Akaenda kusema kwamba ila I say hawa wanaume ndo maana wanachoma moto. Anasema I'm not saying it's light kuwachoma moto, lakini wanajua kuumiza roho mpaka mtu anaona bora umzike tu, anaamua kuchoma moto. Kwamba Mange Kimambi anakuambia kwamba ila I say hawa wanaume ndo maana wanachoma moto. I'm not saying it's light kumchoma moto mume wako mpenzi wako, ila jamani wanajua kuumiza roho za watu mpaka unaona bora umzike tu. Nasema ila mimi ningekuwa Sabra jinsi nilivyo lazima ningelipiza kama hivi, maana alijua kurushwa roho na Queen Darleen, ila anachukia kwamba janaume ndo linafaidika wakati lenyewe ndo chanzo cha yote haya. Ila wanawake sisi akili zetu, yani jitu lililotesa unalisamehe faster kiasi hicho, ila mwanamke mwenzio ndo adui. Da, haya bana, kwa sababu Queen Darleen hakufanya chochote, ila mwanaume wako ndo alienda kwa Queen Darleen akaenda kumchukua. Kwa hiyo wewe kama ni wadui, basi ungekuwa na wadui na mwanaume wako na sio mwanamke, kwa sababu yule mwanamke alitongozwa na Isiaka, Isiaka wakakubaliana wakafunga na ndoa, lakini wewe umeshamsamehe faster kulingana na Mange Kimambi. Nasema kwamba ila Queen naye alizidi hadi mtu anashindwa kumtetea, yani alikuwa na roho mbaya kwa mwenzie hadi basi. Ila Sabra Mami the Brand, bwana hebu tulia, huyo meo sio mtu kabisa, huna mme hapo, ila Queen is going to hold this love forever. Akasema kwamba kawatengenezea mtu na mkewe blandi, katumika vilivyo kiukweli, mpaka sasa hivi anajuta. Alikuwa ni maneno ya mwanadada Mange Kimambi. Yeye anasema kwamba kinachoniuma hapa ni hiyo kukondeana kama uzi. Sabra Meze Brand unatukana hadi na sisi tuliokupa moyo kipindi cha mateso, maana kama Queen kakonda kama uzi, sasa mimi nitakuwa nimekonda kama nini? Ila ise hawa wanaume ndo maana wanachoma moto. I'm not saying that's light kwa choma moto, ila jamani, wanajua kuumiza roho mpaka mtu anaona bora umzike tu. Ila mimi ningekuwa ni Sabra jinsi nilivyo, lazima ningelipiza kama hivi, maana alijua kurushwa roho na Queen Darleen. Ila nachukia kwamba janaume ndo linafaidika wakati lenyewe ndo chanzo cha yote haya. Ila wanawake sisi akili zetu du, yani jitu lilotesa unalisamee fast kiasi hicho, ila mwanamke mwenzio ndo anakuwa adui yako. So ila Queen naye alizidi hadi mtu unashindwa kumtetea, yani alikuwa na roho mbaya kwa mwenzie hadi basi. Ila Sabra Mama the Brand, bwana hebu tulia, huyo meo sio mtu kabisa, huna mme hapo. Ila Queen Darleen is going to hold this love forever. Kawatengenezea mtu na mkewe Brandi, akatumika vilivyo kwa sababu ameshakuwa mastaa. Walikuwa ni maneno ya mwanadada Mange Kimambi akilalamika asema kwamba kama unaendelea kuachama na kusema kwamba Queen Darleen kakondeana kama uzi, je, mimi sasa nitakuwaje? Kwa na mimi naamua kunichamba wakati nilikuwa nakutetea kipindi kile, Sabra ni Queen Darleen anakuongea kwa mafumbo vitu kama vile, alafu leo hii mimi naanza kukutetea, unaanza kutuambia kwamba wamekondeana kama uzi. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi anaamini kabisa mwenye makosa hapo ni mwanaume na sio Queen Darleen. Kwa hiyo hata Sabra kama ananuna basi amnunie mume wake na sio kumnunia Queen Darleen, kwa sababu Queen Darleen yeye alitongozwa na of course alitongozwa, wamekubaliana, ikafika mpaka point wakafunga ndoa wakaoana. Lakini sasa hivi mambo yamegeuka, yameenda vice versa, is true. Mambo ya mapenzi, mahaba yote yamerudi kwa mke mkubwa, na sasa hivi Queen Darleen ameshasaulika kabisa, hatujui ni nini kinaendelea kati yake yeye pamoja na mume wake ambaye ni Isiaka Mtoro. Lakini ndio hivyo, ni sehemu ya maisha, kupatana, kuachana, kufanyaje, kurafishana, vitu vyote vyote vinatokea. Kwa hiyo tusilaumu sana mkaanza kulalamika, si imekuwaje, imeenda imerudi, vitu kama hivi vinakuwa sio nzuri, haipendezi. Umeona, ni ishatokea. Kwa hiyo mimi hata Queen Darleen huenda sema ameshajijengea mentality ya kwamba sasa hivi hamna penzi hapa, kwa sababu hatuoni Asiba akiwa wote. Ilikuwa ni juzi, ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mume wake na Sabra, mume wake ambaye ni mume wao, yani yeye na Sabra ambaye ni Isiaka, lakini hatukumuona yeye Queen Darleen ana post chochote, anaongea chochote kuhusiana na siku hiyo ya kuzaliwa kwa mume wao. Alikuwa kimya sana, hakuna alichokifanya chochote. Unaona? Kwa hiyo ndo hivyo, haya ilikuwa ni machache ya Mange Kimambi. Wewe una maoni gani? Weka comment yako, sisi tutapita nayo, lakini tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.